Chomoza, a hub of hope.
Tunamshukuru Mungu kwa nafasi na kibali ambacho ametupa. Tumepata neema ya kukutana na Prophet Suguye. Kimsingi kubwa ambalo limetuleta Matembele ya pili huku ni baada ya yeye kupata revelation au tunasema ufunuo wa kile ambacho Mungu alimwambia na akakichukua na kukifanyia kazi. Wewe ni shahidi, utakuwa umefuatilia kupitia kwenye mitandao ya jamii tofauti tofauti, watu celebrate tofauti tofauti waliposti, lakini kupitia kwenye ukurasa wetu wa Chomoza News Instagram, mjadala ulikuwa ni mkubwa sana pamoja na Chomoza TV. Kila mtu alizungumza la kwake, na sisi kama kazi yetu ni kusoma na kuyafanyia kazi yale maoni. Kwa hiyo nimefunga safari kumtafuta mtumishi wa Mungu. Kwanza nanyenyekea sana kwa namna ambavyo amekubali wito wetu wa kuja kuzungumza naye. Ratiba yake ni ndefu, lakini akasema hapana Jimmy, karibuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina Jimmy.
Habari za siku nabii.
Namshukuru Mungu,
Hongera kwa kuifanya Matembele ya pili kumjua Mungu. Hii eneo la Kitunda kumjua Mungu.
tunaitikia utukufu kwa Mungu mwenye kazi yake.
Amen, amen, amen.
Ndio.
Nitakukumbuka kwanza, nitakurudisha nyuma kidogo, samahani katika hili.
Bila shaka.
Wewe ni mmoja kati ya Watanzania ambao mlishiriki maziko ya mentor wako TB Joshua. Nilikuona wewe, nani mwingine, Roringa, yes nakumbuka. Lakini wewe ndio ulikuona sana. Na ulikuwa una posti kabisa wakati kule. Pole sana.
Nashukuru sana.
Najua nimekurudisha nyuma. Hali ilikuwaje wakati huko kule?
Yeah. Ulikuwa ni wakati mgumu kumpoteza mentor ambaye amefanyika baraka kwako.
Sana.
Na unajua mimi sikuwa mtu wa kujiexpose sana na kwa prophet, kwa sababu sikuwa na ile akili ya kusema labda kwa kuwa niko na prophet ananifahamu alafu yani nijionyeshe, labda nijiinue, nitumie mabega yake mimi kupanda. Kwa hiyo I was very quiet. Lakini siku ambayo ndio Mungu amemchukua, nakumbuka simu ya kwanza kuipata ilikuwa ni kwa kaka yangu, ndugu yangu John Chi. Unaona, ambaye we are very close huko Cameroon. Yeah, na yani ilinichanganya sana. Yeah, ananiambia unaelewa kwamba baba hayupo? Nikamwambia kasafiri. Unaona, anasema wapi? Mungu amemchukua. Ilikuwa kidogo, ilikuwa ni ngumu. Na sipendi kukumbuka ile moment kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye alinipa instruction nyingi, yeah, in different time. Kwa hiyo hata nilipofika wakati wa mazishi tukapata private ya kuwa na mama, na I remember tukiwa nafikiri tulikuwa niko pale nimekaa mimi, John Chi alikuwa na Harry, kulikuwa na Daniel, kulikuwa na Origi. Nakumbuka mama alisema kwamba pamoja na hivi lakini tutasimama na tutakuwa na muda kama mwezi mzima kufanya maombolezo kwa baba yenu. Kwa hiyo zile sipendi kukumbuka yale matukio. Lakini tunamshukuru Mungu, nabii huwa hafi, bado yupo, bado roho yake inafanya kazi.
Kabisa.
Na ndio maana unaona kwamba kanisa bado linaendelea na sisi tunaendelea, bado tunaendelea kuenzi kile ambacho alikifanya hapa duniani akiwa amevaa mwili.
Nimefurahi kwa sababu nimeanza kuona picha, yani nilipokuwa naingia hapa ndani nimeona picha ya kanisa la Nigeria la TB. Yani nakshi zako, majengo ulivyolijenga, nikasema nikifika nitakuuliza ni picha ambayo umeichukua kutoka kule.
Ni prophet nilipata ualiko wake ilikuwa mwaka 2010. Umeelewa eh? Na huduma mimi nimeanza mwaka 2007.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo mentorship yake exactly ilianza mwaka 2010. Na kunipa ufunuo kwamba wewe ni nani unatakiwa kufanya nini kwenye nchi yako. Yeah, lakini kipindi hicho nilikuwa nishafanya mkutano kusini Lindi, sababu nilimuona kwenye television Lindi. Kuna askofu mmoja wa KLPT by that time alinialika kwenda kufanya mkutano kama mwinjilisti. Kwa hiyo nilipomuona kwenye TV kwake alikuwa amefunga dishi la askofu, nilipomtazama nikasikia signal ndani yangu ya Roho Mtakatifu kwamba huyu atakuwa mentor wako. Kwa hiyo nilirudi kuja kufunga kupata connection naye.
Du?
Yeah, nilifunga nafikiri ilikuwa kama siku 30 hivi.
I see.
Yeah, kwa hiyo baada ya hapo nikaingia kwenye website nikajaza form Nataka kwenda, lakini akaja akanijibu mwenyewe akaniambia njoo. Kipindi kile ilikuwa kidogo ngumu, kipindi wageni walikuwa wengi sana. Basi kwa hiyo nikaenda na mke wangu, ndio akaleta ufunuo, akawa tayari kuwa na sisi. Ndio hivyo unavyoona hivi. Tukawa tunaendelea tena na tena na tena.
Okay, tuya.
Kwa hiyo ifika mahali hata akiwa anataka kuongea na mimi ilikuwa rahisi sana wakati mwingine, hata kutoa instruction kwamba usifanye hivyo.
Okay.
Kazaa wengi. Kazaa wengi baba.
Du, se.
Kazaa wengi kwa sababu kwa mfano Zimbabwe kuna mtu pia. Nafikiri unamfahamu Walter Magaya.
Namfahamu Walter Magaya.
Yeah, so Mungu ni mwema.
Ni mtoto wake kabisa. Ongereni, lakini poleni.
Tunamshukuru Mungu.
Tukiacha hayo, turudi kwenye hili swala ambalo limeleta gumzo. Na limeleta gumzo, comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu amezungumza la kwake. Ulijaribu kutoa ufunuo kwa kuzungumza kwenye Instagram yako, ukaeleza vile ambavyo ufunuo huu umeupata, lakini namna ambavyo mtu anaweza akatumia kucha ama akatumia nywele kuweza kukuathiri na kukuharibu kwenye maisha yako kupitia hivyo vitu. Na kupitia kwenye ukurasa wetu wa Chomoza News, yani nikicheki hapa comment hata sijui nitamaliza ngapi.
Ndiyo.
Lakini ukiacha hivyo, imekuwa ni mjadala kwa wapendwa kwenye magrupu ya WhatsApp. Wengine wakasema huu ni ushirikina. Yaani huu ni ushirikina Jimmy. Wengine wakatupiga sisi Chomoza. Kwa nini mmeweza kuposti kitu kama hicho? Nikasema okay, iko haja ya kukaa na wewe utuambie hii revelation imetoka wapi? Lakini pia Mungu alizungumza nini na wewe? Kwa sababu jana nimeona, yani jana mimi nilivyokuwa naangalia WRM, hey, nikasema mwacheni Mungu aitwe Mungu. Sasa tuzungumze kwako. Hii revelation ya nywele pamoja na kucha uliipata wapi? Na ni kweli Mungu alikuambia kwamba mtu aje tu na kucha yake pamoja na nywele yake? Huoni kwamba ilikuwa inakuletea maswali mengi kwa wananchi, lakini kwa watu ambao wanakufuatilia kama nabii wa Bwana?
Nashukuru sana Mr. Jimmy kwa swali zuri. Anayetoa revelation kwa mtumishi wa Mungu ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Mwenye kazi hii sio mwanadamu, ni Mungu. Na Mungu alinifunulia kwanza mateso ya watu. Kiwa katika maombi, mlima wa maombi. Nikaona namna ambavyo watu wanalia wako wengi, lakini nywele zinatolewa kichwani. Alafu nikaona kwenye vidole vya miguu zinachunwa ngozi, alafu zinachangana na nywele. Alafu zikichangana na nywele zilikuwa zinawekwa kwenye mchanga, zinapeperushwa na watu wabaya ambao sura zao zilikuwa ni mbaya sana. Then watu wale sasa wanabaki wanalia, wanahangaika. Nikamuuliza Mungu, hiki ni nini? Ndio Mungu akaniambia kwamba ninakutuma, nataka uambie watu wote kwamba waje na nywele za kisogoni, maelekezo kabisa, za kisogoni na kwenye paji la uso, alafu wachukue kucha ya kidole cha kushoto, amini cha mkono wa kushoto kidole cha mwisho, na kucha ya mguu wa kushoto kidole cha mwisho, wakati alafu wafunge kwenye kitambaa cheupe. Nikamwambia kitambaa cheupe haikuwa rahisi kwa hiyo hizo instruction kuzikubali kirahisi, kwa sababu najua misingi yetu sisi. Wafunge na hicho kitambaa cheupe, Mungu akaniambia itakuwa inawakilisha utakatifu wangu, itawakilisha uungu wangu, kwa sababu nataka kupitia hizo kucha na hizo nywele nikapambane na madhabahu ambazo zimewaharibu watu wangu. Nataka nikawafungue waliofungwa kwa kuchukuliwa vitu ambavyo nimekuonyesha, hizo nywele za kichwani pamoja na ngozi za kwenye miguu yao ambazo zimesimama kama kucha. Sasa nikamshangaa Mungu kwamba angesema ni kama alivyonionyesha kwamba walete ngozi, maana ingekuwa na vidonda vingi vya watu, kwamba wachune ngozi. Unaona? Basi kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni nyepesi. Mimi Mungu ananipa ufunuo, lazima niutekeleze kama ulivyo. Na nipo katika ratiba ya mfungo, nipo katika maombi. Sina haja ya kuhofu, kwa sababu Mungu ameshaniambia vitu vingi na ninapotimiza vinatimia. Mungu anawasaidia watu wake. Lakini pia nikatamani kujiridhisha, kwa sababu ufunuo unapokuja, mbali na kusikia sauti ya Mungu, unaweza ukapata uthibitisho wa neno. Nikaanza kuingia katika maandiko. Mungu akanifunulia andiko la mtu aendaye vitani, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Unaona, ambayo inazungumza askari alienda vitani, alipoenda vitani akampenda mwanamke.
sawa, ambaye ni mateka. Alipomleta Mungu anamwambia amnyoe nywele na kumkata kucha. Maana yake nini? Kuna maagano mengine ambayo Mungu huwa hayaruhusu kwa watu wake yaendelee, ya watu wabaya. Anapotaka kumbariki mtu, kama kuna kizuizi lazima akiondoe. Swali linakuja, utasema kwamba hapa alikuwa anaongea na mwanamke, tafsiri umeipata wapi? Kimsingi anayetafsiri maandiko na mafunuo ni Roho Mtakatifu, sio mwanadamu. Kwa sababu hata leo sisi, Yesu alisema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu atakuwa na uzima wa milele, si ndio? Lini wewe ulienda kama Mkristo, kama muamini kukata nyama ya Yesu ukasema naila sasa? Lini ulienda wewe kukinga damu ya Yesu ukasema hii ndio damu nainywa niwe na uzima? Lakini mwisho wa siku tunatumia maji ya zabibu. Mwisho wa siku tunatumia mikate tu ya kawaida. Wakati mwingine tunatumia mpaka mikate ambayo haijaondolewa chachu. Maandiko yanataka tutumie mikate ambayo haina chachu. Tunatumia mpaka mikate ya dukani kabisa ya chai. Tunatumia kama ushirika mtakatifu. Unajiuliza, je, huo ufunuo umetoka wapi? Kwa nini tutafute mwili wa Yesu? Ikiwa unagundua kwamba kumbe kuna mtu ambaye Mungu alimuelewesha vizuri, akampa ufunuo vizuri, na ufunuo mpaka leo unaendelea kwenye makanisa. Unaposhiriki ushirika mtakatifu au meza ya Bwana, tunatumia maji ya zabibu ya kawaida. Lakini kumbuka Yesu alisema mwenyewe, sitakunywa kikombe cha mzabibu huu mpaka siku ya mwisho kwa Baba, si ndio? Lakini sisi bado tunaendelea kutumia. Maandiko yanasema pasipo maono watu huangamia.
Kabisa.
Yaani kama maono hamna, kama mafunuo hakuna, watu rahisi sana kuangamia. Na bahati mbaya tuna tabia ya kuhukumu kitu pasipo yani kukichunguza na kutafuta uhalisia wake.
Pasipo kuchunguza.
Yeah.
Huoni kwamba hii tafsiri ya hii vision ambayo Mungu amekupa ya kucha pamoja na nywele, huoni kama ilikuwa inakuletea shida kubwa kwa watu wako wa karibu sana? Kwa sababu hawakuwahi kusikia kitu kama hiki. Lakini ulipokielezea marafiki zako wa karibu, watu wako wa karibu hawakukwambia kusema nabii ni kweli, lakini hii ngoma itaenda mtaani italeta shida sana. Ulikuwa tayari umeshajipanga kusema kabisa najua hiki kitu nikikileta kitanipa shida.
Kwanza moyoni mwangu sikutaka kuonyesha mashaka kwa Mungu.
Okay.
Kwamba nilimwamini Mungu kwamba amenipa, atajua jinsi gani ya kunilinda, atajua jinsi gani ya kuleta watu wake ambao amewakusudia waweze kupona. Kwa sababu hata wakati wa Yesu, Yesu alikuja na mafundisho sawa ya kufungua, kuponya watu. Unajua kuna watu wakati wa Yesu walishika mpaka vazi lake wakapona.
Wakapona.
Kuna wengine aliwatemea mate wakafunguka macho.
Wakafunga macho.
Kuna wengine alichukua matope akawapaka wakapona.
Wakaona.
Kuna wengine aliwaambia endeni kwenye maji mkanawe mto Siloamu, warudi wakiwa wazima.
Kanawe.
Sasa ile ilileta confusion kwa viongozi mbalimbali wa dini. Na ukiangalia waliomuua Yesu walikuwa ni viongozi wengine wa dini. Kwa sababu Yesu anakuja alikuta dini zenye nguvu zilikuwa tatu. Kulikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na Masadukayo, kulikuwa na waandishi. Na hizi zilikuwa very strong religious ndani ya Biblia.
Very strong.
Tena zilikuwa kwa mfano dini ya Masadukayo ilitokana na kabila la Sadoki. Paulo anakuja anasema kama ni Farisayo, mimi ni Farisayo mwana wa Farisayo kwa dini. Sasa Yesu anakuja anakutana na hivyo vitu
Strong.
na anafundisha wale wanaona kwamba huyu amekuja kubadilisha desturi zetu, huyu ni adui yetu, lazima tupambane naye. Lakini alikuwa analeta neema ya Mungu, analeta uzima kwa watu, baraka kwa watu. Lakini mwisho wa siku, dakika za mwisho, walifahamu kwamba tuliyemwangamiza alikuwa ni mwana wa Mungu kweli, kwa nguvu alizokuwa ameona mpaka anafufua kaburini. Unajua huyu alikuwa ni mwana wa Mungu kweli kweli. Kwa hiyo mimi haikunipa shida Jimmy kwamba itakuwaje wenzangu wanaonielewa wakisikia au tunaoshare imani moja,
Kwa maana ya wachungaji hawa.
kwa maana ya wachungaji, manabii, mitume, sijui maskofu, wote hao ni marafiki, ni ndugu. Hata kwa waamini ambao labda nimekaa nao muda mrefu hajawahi kupata ufunuo kama huko wanaona kwa baba yao wa kiroho, itakuwaje? It was not my case, kwa sababu mwisho wa siku waumini sio wa kwangu, ni wa Mungu.
Yes.
Mwisho wa siku hawa maaskofu, wachungaji, mitume, manabii ambao ni marafiki zangu, mimi sikuwapa huduma, aliowapa huduma ni Mungu, na wenyewe watatoa hesabu siku ya mwisho kwa habari ya kazi waliopewa, waliitekeleza vipi, maagizo waliopewa na Mungu kufanya waliyafanya vipi, waliwaangalia watu au walimwangalia Mungu aliyewatuma. Kwa hiyo mimi nilimwangalia Mungu na nikaitangaza kwa ujasiri mwingi, nikiwa tayari kumjibu yoyote, kusema chochote kama Mungu alivyoniambia. La msingi, yule mtu aliyekusudiwa kufunguliwa na nguvu zile za kichawi na nguvu zile za giza ambazo zilitokana na kunyolewa nywele zake, au kukatwa kucha au ngozi zile ambazo nilikuwa nimeziona, au hata kwa maagano ya kitovu. Kuna maagano ya kitovu kwenye Biblia, maandiko yanaeleza. Kitabu cha Ezekiel 16 mstari wa 4 mpaka wa 15 anasema katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ulipozaliwa haukukatwa kitovu chako. Anasema nalikuona ukigagaa katika damu yako. Anasema haukuoshwa kwa maji wala haukutiwa chumvi. Hivi vitu sijavisema. Anasema lakini nalikuhurumia nikakwambia uwe hai, ijapokuwa upo katika damu yako uwe hai. Anasema nikakuchukua, nikakuosha, nikakuvika nguo, nikakuvika ukaanza kupendeza, nywele zako zikaota. Nywele zako zikafanya nini? Zikaota. Ezekiel 16:4 mpaka 15. Sasa ile kuota nywele manake ni nguvu mpya. Manake zilizoondolewa na adui zimepotea, lakini Mungu akaotesha nyingine. Kwa hiyo anasema ukaja kuwa mkubwa, ukaja kuwa mfalme. Huwezi kupata baraka za Mungu kama adui yako ameshika baadhi ya viungo vyako vya mwilini. Never. Nenda kamuulize Samsoni atakwambia. Walipomnyoa nywele alimalizika, lakini alikuja kupata nguvu zilipoanza kuota tena nywele zake.
Kwisha.
Zilipoota tena nywele zake, wamemchukua wale Wafilisti, wamemweka katika eneo lile la kuchezea ngoma, wao wako gorofani wengine.
Wako gorofani.
Akamsogelea yule aliyemshika mkono, kwa sababu alikuwa kipofu, wamemngoa macho. Akasema nisogeze karibu na nguzo nipate kuziegemea. Kumbe tayari ameshamwambia Mungu, nikumbuke nipate kulipiza kisasi kwa ajili ya macho yangu mawili. Kwa hiyo alipozishika zile nguzo, anajua nywele zangu zimeanza kuota tena, nguvu zimerudi.
Zimeanza kwenda zimerudi.
Alikamata zile nguzo akaangusha, wakafa watu zaidi ya 3,000. Anasema aliwaua mara ya mwisho walikuwa ni wengi kuliko wale wa mara ya kwanza.
Kuliko wa kwanza.
Lakini siri yake ni nini? Nywele zake ziliota tena. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kuangamia sisi wanadamu kwa kukosa maarifa ya neno tu. Wakati mwingine tunakuwa na ile hali ya kujiona kwamba tunajua sana vitu vya kiungu, kumbe hatuvijui na hatuna mafunuo. Tuna challenge sana wakati maisha yetu yamedumaa.
Watu kwenye comment wakawa wanazungumza. Ukisoma comment za watu, kuna mtu mmoja nakumbuka anaitwa Suleiman Sele, alisema okay, hata kama amepata ufunuo, kulikuwa kuna haja gani ya kupublish kwenye social media mpaka nyinyi Chomoza mmekuja kuupost?
Ndio.
Nyinyi Chomoza mnaonekana nyinyi ni tuliambiwa ma Freemason. Sisi Chomoza nyinyi mnaonekana ni wahuni wale wale.
Kwanza niweke vizuri Jimmy hapo. Kwanza Mungu awabariki sana Chomoza. Kwa sababu hatukucommunicate mimi na wewe.
Hata kuongea hatukuongea wala kuniambia post hukuniambia.
Yani I didn't pay anything. Lakini uliona kwa faida ya watazamaji wako na wasikilizaji wako, ukasema ngoja ni posti ili watu wajue nini kiendelea sasa hivi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na hao sasa ambao walikuwa wanawaataki, nadhani kwanza ni hofu, lakini pili, kama hauko upande ule wa kutesa watu, uko upande wa watu ambao unataka wafunguliwe, huna haja kushambulia mafunuo ya Mungu ambayo yanakuja kwa ajili ya kuwasaidia watu. Vinginevyo uko upande wa watesaji unaowatesa watu. Yeyote yule ambaye alikuwa anashambulia kwa sababu anamjua Prophet Suguye, huduma anayoifanya, maana mimi sifanyi kwa kificho, na television, nahubiri kwenye TV, baadhi ya TV zingine za secular za duniani, na ya kwangu WMTV, lakini nipo kwenye social media, kwa hiyo wengi wananifahamu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba huyu mtu atakuwa amebadilika ghafla kawa mshirikina. Haiwezekani mtu abadilike kwa ghafla, anaanza polepole. Lakini mimi imekuja kwa nguvu na nikaitangaza. Sasa nakuja kwenye swali lake, kwa nini atangaze? Kwa nini nitangaze? Kwa sababu Mungu alionyesha watu wengi wapo katika mateso, wako wanaumia, wako wameibiwa nywele zao na kucha zao, wapo katika maagano ambayo hawawezi kufunguliwa kirahisi, na Mungu anataka wafungue. Kwa hiyo nawafikiaje? Wanasikiaje huu ufunuo? Ni lazima niwatangazie. Na wale ambao walielewa, hata kama wali comment negative huko nje, ndio wale waliofumuka kanisani, ndio wale ambao walijaa sana kanisani, mpaka nikawa unajua jengo ni kubwa, tuna gorofa liko juu na chini, walikuwa wengi sana na wengi sana walifunguliwa. Unanielewa eh?
Chomoza, a hub of hope.